Ni muda gani au ni matukio gani yakitokea ndani ya uwanja refa anaweza akaharibu mechi? Aidha mmoja aondoke na ushindi au wote mkose ushindi.
Mimi matokeo ambayo
Matukio gani yanaweza katokea kwenye uwanja kipindi cha muda wa kucheza yanaweza akafanya mechi iharibike katikati, mmoja abebe ushindi, mmoja aondoke na bila kitu au wote muondoke bila ushindi?
Yanayoweza kuharibu mpira matukio, nadhani zile injury ambazo zinaweza zikasababisha kifo au ile ambayo ikasababisha mchezaji kuzimia au pengine mtu amepigwa nani, kuna ile mtu ameng'ata, yani kama ameng'ata ulimi hivyo. Nadhani hiyo hata kwa upande wa mchezaji mmoja tu
Mchezaji mmoja anaweza kafanya mechi nzima iharibike.
Anaweza kufanya mechi nzima iharibike. Kuna mechi moja nadhani sijui ilikuwa ni wapi ile, yani kuna mchezaji alirukiwa teke, yani alienda kanani pale pale, mechi iliharibika.
Eriksen alizimia uwanjani World Cup.
Dakika pie pie watu wakamaliza mpira. Sikumbuki ni nchi gani.
Unakumbuka? Eriksen alidondoka uwanjani kombe la dunia.
Ndio.
Mechi yeye alitolewa, tulisikia tu taarifa zake after mechi na nini, lakini alitolewa, mechi kaendelea.
Mechi kaendelea.
Hiyo ina tofauti gani na hiyo scenario unaoniambia?
Hiyo nadhani ilikuwa ni dakika za jioni jioni, kwa sababu refa alivyoona kwamba dakika zimeshaisha, zile dakika za kuongeza zile, nadhani tukio lilitokea kama hivyo, haikuwa ndani ya dakika 90.
Kwa haraka haraka kwenye ligi za Tanzania hizi sijawahi kuona kwamba mpira umeisha kabla ya dakika 90 na refa kawapa, yani kwa mfano ushindi timu labda itokee kuna mvua kali ambayo mpira hauwezi kudunda ndani ya uwanja, yani mvua imenyesha kipindi mechi inaendelea na mvua ni kali ambayo mpira hauwezi kudunda. Hapa refa anaweza akafanya maamuzi na mechi ikarudiwa kesho yake saa 4 asubuhi, au kama kesho saa 4 tena uwanja unakuwa haupo vizuri, itapangiwa siku nyingine.
Kuna labda
Haya, okay, umesema msiba, ehe, kingine ambacho kinaweza kikafanya mechi imalizwe katikati.
Labda refa mwenyewe anaweza kupata na matatizo, labda unajua kuna venye macho labda akawa haonioni nini, unajua
Refa haoni?
Anaweza kukutana na vitu vizito, si unajua ile.
Vitu gani tena? Manyanga.
Wewe unaona wengine wachezaji wanafika hela goli tu anapiga juu, unafika nini? Anakutana na vitu.
Wakishatoka wachezaji wanne, wakishatoka Wanabakia wachezaji saba.
Wachezaji watano, Wanabaki wachezaji saba.
Wachezaji saba kwa sheria yetu ya Tanzania inaweza wakacheza, yaani tuseme wapate red card wachezaji watano, mechi hapo hapo inaahirishwa.
Baki wachezaji sita.
Kwa sababu hawezi ukacheza mechi na wachezaji sita, lakini mechi unaweza ukacheza kuanzia wachezaji saba na kuendelea.
Matumizi ya labda muda, kwa hiyo inaweza kutokea vurugu, ndio kama mwisho wa siku mechi inakuja.
Kwa vurugu namba moja, kingine?
Kingine kama ile juzi tutoe mfano mechi ya Simba na wale jamaa mpaka tukang'olewa viti pale. Naona ile naye sometimes kama inaendelea mchezo unakuwa na nini, na sometimes inatokeaga mchezo mpaka kuahirishwa.
Za washabiki, wachezaji kupigana, wachezaji kumpiga refa na mvua au za ajali ya moto. Hiyo vitu vinaua mpira, yaani vinamaliza mpira.